Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye Command Your Day. All is well. Niko hapa nataka nikuonyeshe jambo. Kwenye maisha yetu ya Ukristo tumekuwa tukifundishwa au tumekuwa tukionyeshwa kuwa tuliumbwa tutawale, tuliumbwa tumiliki na tuliumbwa tuongezeke, ambao ni kweli. Lakini kuna kitu nataka leo nikuonyeshe, ambapo unaweza ukawa unajiuliza kwa nini ninashindwa kutawala, kwa nini ninashindwa kumiliki, na japokuwa imeandikwa kuwa niende nikatawale, niende nikaongezeke, niende nikazae matunda. Na lazima ujue hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 aliposema Mungu akawabariki, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni. Maana pekee ya kuzaa sio kuzaa kwa sababu unataka kuzaa watoto. Kuna vitu vingi vya kuzaa hapa duniani tofauti na masuala ya kuoa na kuolewa. My Lord, my God. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ameoa, ana watoto, ana nini, lakini hazalishi chochote. Na unaweza kuwa unajiuliza, okay. Akasema kitu kimoja. Akasema, akawaambia zaeni mkaongezeke. Anasema Biblia ya Kizungu inasemaje? Say that to them, be fruitful and multiply. Die multiply, mkaongezeke. My God, my Lord. Katika kila kitu lazima tuongezeke. My Lord, my Lord. Anasema mkaijaze nchi. Kwa sababu nchi haiwezi kujaza kwa kuzaa watoto tu. Lazima tuelewane. Sababu kama mpaka sasa hivi haujajenga, hauna nyumba, my God, my Lord. Sababu hii nchi unaweza ukaijaza kwa kujenga, kwa kunini, sio kwa kuzaa na kufanya chochote. My Lord, my Lord. Anasema hivi, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki. Na ukiangalia maisha yako mpaka sasa hivi hauna chochote ambacho unakitiisha, hauna chochote ambacho unakitawala. My Lord, my God. Niko hapa kukuonyesha jambo. Hii ni baraka ambazo aliambiwa Adam na Eva katika roho. These are blessings which God spoke unto the spirit. Mungu anazungumza na roho. Kwa hizi baraka ziliachiliwa rohoni kabla hawajaja katika mwili. Lazima uelewe hili. So this guy were equipped, tayari walikuwa wameshabarikiwa in the spirit, rohoni, kabla hawajaja mwilini. Liamosa la kadira. Na kilichofanya wakabarikiwa hivi na ili tamko likatoka kutoka kwa Mungu. Ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo utakuta andiko linasema kwa kuwa Kristo alitolewa sadaka kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. He was sacrificed. Kwa kabla ya Adam na Eva hawajaumbwa, dunia haijaumbwa, Yesu tayari alikuwa ashatolewa sadaka. My God. No, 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 no. Listen. Sadaka naozungumzia hapa sio fedha yako. Don't run. Don't run. No, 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 no. No, alitolewa sadaka. Liamosa la kadira. Juu ya madhabahu, upon the altar of sacrifice. Kwa hiyo tulikuwa tuna madhabahu kabla ya dunia haijaumbwa. Palikuwa na madhabahu ambapo mwanakondoo alitolewa sadaka pale. Liano. Silano. Nisikilize, nisikilize. Baada ya kutolewa sadaka ndipo tamko linatoka, tuende tukatawale, tuende tukaongezeke. Sasa unaweza ukachukua ile andiko ukasema hili ni andiko ni la kwangu. Liato salakati. Ukasema hili andiko ni la kwangu mimi hapa. Hili andiko ni la kwangu mimi hapa. Na watu wote tumekuwa tukichukua maandiko tunasema ni ya kwetu, lakini hayafanyi kazi juu ya maisha yetu. Tumekuwa tukichukua maandiko tukisema ni ya kwetu na yamekuwa hayabadilishi maisha yetu. Mpaka sasa hivi ukiangalia uzai, mpaka sasa hivi ukiangalia uongezeki, mpaka sasa hivi hakuna matunda yote, hautawali wala kutiisha jambo lolote. Maili ya barano. Niko hapa kukuambia hii kauli ilitolewa kwa Adam na Eva, sio kwako. Ndiyo. Unaweza ukasema Apostle naongea nini? Nitakuonyesha. Kauli hii ilitolewa kwa Adam na Eva, sio kwako. Kwa sio kwa sababu tu umezaliwa huko ukasema nitakuja tu kutawala. No, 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 no. Sio sababu umezaliwa, no, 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 no. There is a sacrifice. There is a sacrifice. Yeah. Ngoja, ngoja. Fungua nami kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, ili nikuonyeshe Kama kauli hiyo aliambiwa Adam na Eva, maanake tuliambiwa watu wote, basi hakuna haja ya Mungu kuirudia tena kwa mtu mwingine, sababu tayari ni sheria ilipitishwa. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza anasema hivi, and God blessed Noah. Genesis chapter 9 verse 1 anasema, and God blessed Noah and his sons. Angalia kama kule kule kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 Mungu akawabariki. Na unaona hapa Mungu anambariki Noah na watoto wake. Tena akatangaza akasema hivi, and he said unto them, akasema hivi, be fruitful. Oh my. Akasema nendeni mkazae. Oh, hii kauli aliambiwa Adam. Kwa nini ije iambiwe kwa Noah? Why should God speak to Noah that be fruitful? Yet he spoke already on Adam. Na tunajua sisi wote ni uzao wa Adam. Akasema nendeni, anasema hivi kwenye Mwanzo sura ya 9, anasema be fruitful and replenish the earth. Anasema hivi, anasema Mungu akawabariki Nuhu na wanaye, akawaambia zaeni mkaongezeke tena mkaijaze. Ni maneno yale yale aliambiwa Adam, aliambiwa Eva in the spirit, katika roho ndio hayo hayo maneno anaambiwa Nuhu. Listen, hauwezi kutawala hapa duniani, hauwezi kuongezeka hapa duniani, hauwezi kuzaa chochote until God speak. Mpaka Mungu ataposema juu ya maisha yako. Until there is something you need to do. Kuna kitu unatakiwa kukifanya ili andiko liweze kufanya kazi juu ya maisha yako. You must do something. You must offer something. Oh my God. Kuna kitu. Tatizo ni Wakristo wengi, they've run to pay the price. Wamekimbia kulipa gharama. No, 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 no. Kwa sababu umeitwa Frank, kwa sababu umeitwa Kevi, kwa sababu umeitwa Eric, haikufanyi ukaongezeke, haikufanyi uende ukatawale, haufanyi uende ukazae matunda. Na, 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 na. Kinachofanya watu wanatawala, no, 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 no. Ni Mungu atapozungumza hiyo kauli juu ya maisha yako. Kwa ile kauli it was specific, ilikuwa juu ya Adam na Eva. Je, hiyo kauli imezungumzwa kwako? Ilikuwa juu ya Nuhu na watoto wake. Wewe je, hiyo kauli imezungumzwa juu yako? My God, my Lord. Ngoja nikuonyeshe jambo moja. Lia Mosa la kadi la bahato. Ngoja nikuonyeshe jambo moja. Rudi kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 8 mstari. Haya. Mwanzo sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 20. Angalia. Nataka nikuonyeshe hiyo kauli kwa nini ilitolewa kwa Nuhu japokuwa ilishatolewa kwa Adam. Na ndipo utaelewa kuwa na wewe kuna kitu unatakiwa ukifanye ili hii kauli pia itangazwe kwako. Kuna tangazo lazima litangazwe kwako. No, no, no. Japokuwa imeandikwa kwenye Biblia, lakini hilo tangazo no. Kuna watu sasa hivi wanaumwa na kila mara wanaposema kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa, na hawaponywi, ni kwa sababu tangazo halikutolewa kwao. Kwa sababu they have not prayed, they have not paid a price to have that one. Hawajalipa gharama. No, Wakristo wanakimbilia kusema Yesu alilipa gharama ya kila kitu. That's why they sleep every time. Na ndio maana wanalala. Lakini Yesu mwenyewe alipokuja akasema walipolala adui alikuja. No. Walipolala. Na ndio maana Petro anasema tutadumu katika neno na tutadumu katika kuomba. Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nao unakumbuka mwanzoni nilikuambia kuwa Yesu Kristo alitolewa sadaka juu ya madhabahu kabla ya misingi. So what make God to utter, to speak, go and be fruitful, go and replenish, go and exceedingly succeed is when there is an altar. Ni pale ambapo patakuwa na madhabahu. Oh my, oh my. Listen, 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 listen. Pale ambapo patakuwa na madhabahu. Anasema Nuhu, kumbuka mstari sura ya 9 ndio nimekuonyesha Nuhu anaambiwa nenda kaongezeke, nenda kajaze, nenda katawale. Lakini sura ya 8 rudi nyuma, hapa tunaona Nuhu anasema nami I build an altar, nikajenga madhabahu. Oh my, oh my. And Nuhu builded an altar unto the Lord. The problem God has not spoke yet in your life is because you have no altar, my friend. Ni kwamba hauna madhabahu. That's why God cannot release a word from you. Because listen, Altar is a runway of God. Madhabahu ndio sehemu ya Mungu, ndio runway kama ndege inavyo take off, ndio sehemu ya Mungu anapokuja kutua. A life with a person with no altars is a dead person, dead Christian, a joker. My God, my Lord. Unahitaji madhabahu so that God can do business with you. Listen, ili Mungu afanye biashara na wewe, you need altar, my friend. Nuhu anapokea kauli aliyoambiwa Adam, sura ya 9, sura ya 8 mstari wa mwisho, mstari wa 20 na kuonyesha, anasema Nuhu akamjengea Mungu madhabahu. So the altar made God to release announcement in the heavens places. Angalia kitu anachokisema, angalia kitu anachokisema. Mstari wa 20, angalia kitu anachokisema. Nuhu akasema, Nuhu akamjengea Mungu madhabahu, akatoa kila aina ya mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketezwa mbele zake. No, the sacrifice, the burning sacrifice. No, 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 no. Akatoa sadaka ya kuteketeza. Listen, listen. Paulo anasema miili yetu tumeitoa kama dhabihu iliyo hai. Unless you give yourself as an altar, as a sacrifice before God, my God, God cannot release anything. So tunao madhabahu na tunao miili yetu kama dhabihu iliyo hai ambayo tunaitoa mbele zake. Liano salakadira. Angalia kitu achoendelea kusema. My God, my Lord. Angalia kitu anasema, akatoa kila aina ya ndege aliyo safi kama sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Juu ya madhabahu. My Lord, my Lord. Mstari wa 21 anasema hivi, and the Lord smelled. Anasema, and the Lord smelled the sweet. Oh, the sweet of savour, the sweet of aroma. Hey, Mungu hey, Biblia Kiswahili inasema kitu kimoja. Naye Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. The problem, hujamridhisha Mungu mpaka akaachilia that announcement in your life. My God, when you go to pray, you must pray that God, I give myself as a sacrifice so that Father, you may smell the sweet of my service before you. My Lord, my God. My Lord, my God. Jesus, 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 Jesus. Asema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, akasema moyoni mwangu sitalaani nchi tena. So laana ikatolewa after men began to pray. After men started to pray, curse went away. Oh, no, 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 no. Hakuna Mkristo anayeteseka. Yakobo anasema kama kuna Mkristo katikati yenu anateseka basi naombe. So if you are not praying and you are saying unateseka, kama uombi na unasema unateseka, my dear, uteseki, kwa sababu namna pekee mbingu zinatambua mtu anateseka ni pindi huyo mtu atapoanza kuomba. Anasema hivi, kwa sababu hiyo nitaondoa laana. Umeona? Anasema muda wa nchi udumupo majira ya kupanda. So God anaanza kutamka baraka. Na ndio maana sura ya 9 ndio unaona Nuhu anaambiwa yale yale maneno aliyoambiwa Adam. Sasa sikia, sikia, usitembee huko, usitembee huko. If you don't have an altar and you are the sacrifice, na wewe ndio hiyo sadaka. Kama una madhabahu na wewe umekataa kuwa sadaka, my God, kuongezeka, kuzaa matunda utavisikia. No, you will be going to church, utakuwa unaenda kanisani and you will be sitting down while people are testifying. Akati wenzako wanatoa shuhuda, you are the one who will be joker. My Lord, my God. My Lord, my God. Anasema nikafanya, no, we are the, Paulo anasema sisi ni dhabihu, we are the sacrifice, my friend. My friend, we are the sacrifice. And we have altars. Nimekuonyesha Adam hadi anaambiwa nenda kaongezeke, nenda kajaze kazae matunda, katawale na nini, ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu before the foundation of the world. So, kabla ya misingi ya kuwekwa dunia. Na Nuhu unaona anafanya lile lile zoezi. Sasa sijiulize hili, wewe umefanya zoezi lipi? Kama wewe ni mtu wa kukimbia maombi, you don't have altar. Wewe unaomba saa unataka kulala kwa sababu unaogopa wasikunyonge usiku. The Bible says those who will wait upon me, they shall renew their strength. Haujamngojea Mungu on that altar. Your altar is full of ashes, my friend. Your altar is full of ashes, my friend. You need to learn to pray, my friend. My God, my Lord. My God, my Lord. Jesus, Jesus. My Lord, my God. Inabidi ujifunze kuomba. Put your altar on fire so that you can become a sacrifice. Oh, Shadrach, Meshach na Abednego, they said we are ready to become the sacrifice upon our God. Tuko tayari kuwa sadaka ya kuteketezwa before our Abba Father Yahweh. My Lord, kokote ulipo nyanyua mkono wako. Father, I want to pray. I want to pray with you. Nataka niombe na wewe. The mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
Let them receive this understanding so that they may become the sacrifice upon their life and upon their and build altars for you. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, give them thirstiness so that, Father, they may build altars and they may become sacrifice, so that, Father, you may release a notice from heaven that they may be fruitful, that they may replenish, that they may dominate. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, Father, I pray. Lord, I pray. My Father, I pray. Anyone under the influence of my voice, I am here to decree and declare from right now, Lord, Father, give them the thirstiness and hunger to build you altars in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I speak upon the life of this brother, upon the life of this sister. Lord Jesus, let their altars, those altars which, Father, they are full of ashes, let them catch fire. Let them catch fire. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Lord, we say thank you. Father, we bless your name. In Jesus' name we pray, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.